Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tukarushwa na bamsi. Tulivyoteremka sasa, dereva anatuambia gari limekataa breki. Mimi pale ndani nikashika upande wa juu, nikang'ang'ania juu.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo leo Januari 5 mwaka 2024 na kuleta taarifa ya ajali ambayo imetokea mkoani hapa ikihusisha gari kubwa aina ya semi ambalo lilikuwa limebeba magunia 136 ya gunia za mahindi ambalo gari hilo lilikuwa likitokea ukanda wa Singida Kateshi kuja Babati kuelekea mkoani Arusha na kupata ajali katika eneo la Sigino hapa Babati. Eneo hili la Sigino ajali nyingi zimekuwa zikitokea kwa sababu ni eneo lenye mteremko mkali na kona mbele yake. Sasa wakati mwingine magari hushindwa kukunja kona kutokana na spidi ya gari na hatimaye moja kwa moja kuingia kwenye maeneo ya makazi ya watu na hatimaye kuweza kupata ajali. Leo hii watu watano wamenusurika kifo katika ajali hiyo ambayo imetokea hapa Babati, na hapa na kusogezea mashuhuda ambao walishuhudia wakati gari hilo likiteremka kwa kasi kwenye barabara hiyo na kabla hajapata ajali, lakini pia hata mfanyabiashara ambaye alikuwa ndani ya gari hilo na wakati ajali kabla ya kutokea dereva alizungumza kitu gani, basi atatusimulia aliweza kuzungumza nini na dereva kabla ya ajali hii kutokea. Lakini hivi sasa majeruhi wapo katika hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu.
Jioni hii nilivuka tu hapa kijiweni, nikawa nimekaa kwenye duka hapo hapo karibu na barabarani hapo kidogo, tukaona gari inapita kwa mwendo wa kasi sana, lakini tukaona hii haitaacha kuanguka. Kidogo kweli ikawa imepitiliza ikaanguka, ndio tukakimbilia tukaikuta imeshaanguka, na watu walikuwa wanatolewa na tunasaidia kuwavuta hapo, tukawapakia kwenye gari wakaenda hospitali. Hakuna mtu aliyepoteza maisha, amepata majeraha madogo madogo. Kwa mfano, yuko mama alivunjika mkono, tuliona kama mkono umeelekea umevunjika na kwenye jicho kidogo amechanwa. Kwa hiyo ila haijaonekana kama jicho limepasuka, lakini ni kama limechanika kwa hapa hivi. Kwa hiyo amewaishwa hospitali, na yuko kijana mwingine pia ana majeraha madogo madogo kwenye mikono, kwenye miguu na kwenye kichwa na kwenye uso, lakini naye amepelekwa hospitali, hali yake inavyoonyesha sio wa kufa.
Mimi kwa majina naitwa Athumani Mzee, mwenyekiti wa kitongoji cha Sigino Chini. Gari kwa bado hatujapata mawasiliano zaidi, lakini lilikuwa likitokea barabara Singida kule. Barabara Singida ilikuwa ikienda Arusha. Hapa panaitwa ni kitongoji cha Sigino Chini, kijiji cha Sigino hapa. Historia ya ajali, kweli ajali ni nyingi sana zimetokea hapa. Sio mara moja, labda hii ni ya 18 au 19 hizi ajali. Sio, yeah.
Unawashauri nini madereva wanaotumia hii barabara?
Kwa kweli ushauri ni kwamba yani sasa ajali haina kinga, kwa sababu huku wanapotoka juu kuna vibao vimewekwa nenda polepole, kwa maana kwamba unatakiwa uende taratibu. Sasa gari linapofeli hamna namna pale sasa ya kuweza kuzuia hiyo ajali.
Naitwa Marira Salim Kashamba. Nilikodisha gari, nilikuwa na gunia 111. Tukafika njiani tukapakia mama mmoja na yeye akapakia gunia 25. Tulipokuja njiani hapa Masakta hapa, dereva akasema nani gari limekataa upepo. Lilivyokataa upepo, tukaenda tukapanda mlima, tukafika kwenye nani, kwenye geti la mwisho, wakaenda tukakagua nani ushuru, tukapita. Tulipopita, tulipopanda mlima pale kwenye mteremko, tukarushwa na bamsi. Tulipoteremka sasa, dereva anatuambia gari limekataa breki. Mimi pale ndani nikashika upande wa juu, nikang'ang'ania juu. Gari lilivyofika kwenye nani, kwenye kona hapo, dereva ikabidi aingie upande wa kushoto. Ilivyokuja hapa akagongwa nguzo, nguzo ikakatika, akapanda juu pale, likagonga pale, kibini ikavunjika upande wa kioo. Yule mama mmoja aliumia sana, akavutwa nje, Chukuliwa na watu wakapelekwa hospitalini. Dereva sijamuona, sijui ameenda wapi. Na ni hii konda na yeye aliumia, wala sijui kaenda wapi. Mimi ndio nimenusurika, nimegongwa kidogo kichwani, lakini bado na afya nzuri. Kwenye gari tulikuwa na wakina mama wawili na dereva na konda wawili na mimi mwenyewe.
Kipande hiki cha kinachotoka maeneo ya Dareda kuja mjini, kipande hiki cha Logia kidogo kuna changamoto kubwa kama jiografia inavyoonekana kwamba kuna mteremko mkali, lakini vile vile kuna kona kali. Kwa sisi ni wajibu wetu wa siku zote kuendelea kutoa elimu kwa madereva wanaotoka maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa kama vile Singida, Tabora na mikoa mingineyo kwamba wanapoingia kipande hiki cha kutokea Dareda kushuka kuja mjini wanapaswa kuchukua tahadhari ya kutosha, kwa sababu kama nilivyosema awali ni kipande ambacho kina miteremko mikali sambamba na kona kali. Na ukiangalia magari mengi yamekuwa yakiingia kwenye shida, utakuta akitoka kule anateremka kwa mwendo kasi, anakuja pale anakutana na tuta ambalo wenzetu wa TANROADS wameweka kwa ajili ya wao ku slow down. Matokeo yake wao wanaendelea kuja na mwendo mkubwa, kisha piga lile tuta, gari huwa zinapoteza breki. Kwa hiyo kishapoteza breki, gari inakuja kwa mwendo kasi kiasi cha kwamba dereva sasa hana uwezo tena ya kuimanage kwa sababu imeshapoteza breki. Kwa hiyo matokeo yake utakuta ndo anakuja kuingia kwenye ajali. Na sisi kama jeshi la polisi, kwa kuliona hilo, kitengo cha usalama barabarani, nafikiri wewe ni shuhuda. Ukishaanza tu ile miteremko pale, kuna pointi yetu maarufu kama Logia. Pale tumeweka askari mahususi sio tu kwa ajili ya kukamata, lakini kikubwa ni kutoa elimu kwa madereva kwamba chukueni tahadhari, barabara sio rafiki, kuna miteremko sambamba na kona kali. Kwa hiyo chukua tahadhari ya kutosha ukijua kwamba unakwenda kwenye eneo ambalo sio rafiki. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuendelea kutoa elimu, ni wajibu wetu.